Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, leo tupo katika mwendelezo mwingine, na leo tupo katika somo ambalo linahusiana na jina lako pamoja na maana katika maisha yako. Tambua, jina lako ndiyo lililobeba ufunguo wa maswali ambayo unajiuliza katika maisha yako. Kwa nini hufanikiwi? Kwa nini hupati? Kwa nini mambo yako hayaendi vizuri? Ni kazi gani ufanye? Ni kipi ukifanye ili mambo yaende vizuri? Tambua hivi vyote, majibu yako yapo katika nyota yako, ambao leo tutatazama nyota kupitia jina la herufi yako, herufi yako ambayo linawakilisha jina lako, ndiyo tutazungumzia kwamba hili jina lako lina nafasi kubwa, lina umuhimu mkubwa katika maisha yako. Jina lako ndiyo lenye siri ya bahati zako. Ungana na mimi Daruwesh Junjunmia ili ujue siri hiyo iliyojificha katika herufi ya jina lako. Mtu mwenye herufi inayoanzia na A, J na S. Mtu huyu au watu hawa wanakuwa ni watu wa asilia, wavumbuzi, viongozi, wenye kulazimisha mambo, watu wenye maono, wanakuwa ni watu wenye nguvu, wanakuwa ni watu wenye kupenda kuwa huru. Watu hawa herufi hizi za A, J na S, hizi ndio huruka zao zilizokuwa nzuri, lakini kuna huruka ambazo za kitabia kwao zinakuwa ni mbaya. Watu hawa wanapenda kulazimisha mambo, wanapenda uonevu, wanapenda ubinafsi. Watu hawa wanapenda watukuzwe, lakini pia watu hawa wanapenda kujipendelea, wanapenda kuwa wabinafsi, wanapenda kutukuzwa. Hizo ndio huruka zao za kitabia ambazo zinakuwa si tabia nzuri. Pia kuna ushauri kwa watu wenye herufi A, J na S ili mambo yao yaende na ili wafanikiwe. Kuna vitu wabidi waachane navyo, kuna tabia ambazo za huruka zao inabidi wajiepushe. Lakini pia kuna ushauri kwa watu hawa. Ushauri wao ni huu: mwenye herufi A, J na S, tatizo lako kubwa la kutokupata mafanikio linatokana na tabia ya unyonge na uoga wa kimaisha. Achana nayo tabia hiyo, acha unyonge, acha uoga kwenye maisha. Huo ndio ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili, acha kujivuna, acha kuringa, acha pia kuwa kimbelembele katika mambo. Tabia hii inawachosha watu. Ushauri wa tatu ambao ndio wa mwisho, tabia yako ya kutokuwa na subira, tabia yako ya kulazimisha mambo, tabia hii inawachosha pia watu. Achana nayo. Ukiweza kujikinga na mabaya ambayo yanatokana na herufi hii na ukaweza kuyafata mazuri ambayo yanatokana na herufi hii, basi katika maswali uliyokuwa nayo, maswali magumu uliyokuwa nayo katika maisha yako, utajibu mwenyewe kupitia mwongozo huu. Watu wenye herufi A, J na S, watu hawa rangi yao ya bahati inakuwa ni rangi ya njano, inakuwa na rangi ya chungwa pamoja na rangi ya dhahabu. Na watu wenye herufi A, J na S, rangi ya kujiepusha nayo inakuwa ni rangi nyeusi pamoja na rangi ya damu ya mzee. Fuata mwongozo huu, Mwenyezi Mungu atakujalia. Twende namba 2, tutizame herufi B, K na T. Watu wenye herufi B, K na T, watu hawa ama mtu huyu anakuwa ni mstaarabu, anakuwa ni mtu mwenye maono, anakuwa ni mtu msanii, anakuwa ni mtu mwenye huba nyingi, anakuwa ni mtu mwenye mapenzi, anakuwa ni mtu mwenye kushawishi, anakuwa ni mtu msikilizaji, mtu mwenye kulipanga jambo lake akalitimiza. Pia anakuwa ni watu wakarimu au ni mtu mkarimu, na anakuwa ni mtu mwenye kusikiliza, anakuwa ni msikilizaji sana. Watu hao ndio wenye herufi B, K na T. Tutizame tabia zao hasi au tutizame tabia zao za huruka yao ambao sio nzuri kitabia kwao wao. Kuwa ni mtu mdanganyifu, ni mtu mnafiki na ni mtu mwenye kupenda kuzungumza maneno ya uongo. Hizo ndio huruka zao mbaya ama tabia za nyota zao ambazo huruka hii inakuwa ni huruka hasi, huruka mbaya. Lakini watu wenye herufi B, K na T, tatizo lao kubwa la kukosa mafanikio katika maisha yao ni kutokujiamini na kuona aibu na kutokusema kweli. Tabia hii inawachangia katika kukosa mafanikio katika maisha yao. Tabia hii sio nzuri, inahitajika uachane nayo ama waachane nayo. Pili, unatakiwa utumie nguvu wakati mwingine, bila hivyo huwezi kufanikiwa. Unahitajika wakati mwingine sehemu nyingine tumike nguvu ndipo upate ama ndipo ufanikiwe. Kwa hiyo achana na uoga, Tumia nguvu yako. Tatu, tabia yako ya kupenda kujishughulisha na mambo madogo madogo na kutoa kuzungumzia ama kutoa maneno ama kutoa ushuhuda au kutoa maneno ambayo hayana ukweli, au unachangia jambo kitu ambacho hakina uhalisia na wewe, hakiendani na wewe, na kupenda kuzungumza mambo ya uongo, tabia hiyo haitokusaidia, nayo ni tabia ambayo inayokukwamisha katika maisha yako. Hao ni watu wenye herufi B, K na T. Huo ndio mlolongo wao. Watu wenye herufi B, K na T. Watu hawa rangi yao ya bahati inakuwa ni rangi ya njano pamoja na rangi ya kijani. Na pia rangi ya kujiepusha nayo ni rangi nyekundu pamoja na rangi nyeusi ama na rangi yoyote yenye asili ya kijivu kijivu. Hivyo ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu, usisahau kucomment, usisahau kulike ili uendelee kupata masomo mengine ambayo yanapatikana Daruwesh TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.